Mambo Shem.
Safi, habari yako shemeji?
Kichefuchefu kishafika.
Una nini we lakini?
Nini?
Tina, samani, naweza nikazungumza na wewe kidogo?
Atazungumza nini huyu? Ataongea nini huyu? Na mwaka huu utasota sana, utazuka kila sehemu unamtafuta mtu akusaidie, utaomba ushauri hadi kwa kunguru. Hamna atakaye kusaidia.
Kwani uwezi ukafika wakati ukawa na kikomo cha maneno yako?
Nini? Kwa tunamsingizia? Tunamsingizia wajaua. Aja hujaua wewe. Usinizibe mdomo bwana. Hujaua. Na mwaka huu damu ya malaika atakulilia popote unapoenda. Itakulilia hiyo damu unapozunguka kote. Muone mbwa mkubwa wewe umeachwa.
Tina, sikia, usijali, nitakutafuta siku nyingine.
Maskini analia, mnafiki mkubwa, huoni hata haya unalia nini? Kwenda.
Tina, siku nyingine. Nashukuru.
Maskini ameachwa. Oh. Oh, hilo.
Wewe
Na nenda kuombea ukaziombe hadi kunguru msamaha.
hivi unajua unamchamba mtu mpaka anaona haya?
Atapata tabu sana mwaka huu nyauba.
No.
Twende bwana sana.
Mungu anakuona.
Nakosa hata maneno ya kuongea. Sijui nikwambie nini unielewe. Na sijui ni adhabu gani nastahili kwa maamuzi haya ambayo naenda kuyachukua. Kinachoniuma ni kwamba nimeruhusu huyu malaika aliyoko tumboni mwangu aendelee kukua, nikifikiria kwamba iko siku atakuja kuzaliwa na atakuita wewe baba, hali ya kwamba mimi bado ni mke wa mtu. Because hata tukifanya nini Tony, mimi bado ni mke halali wa Dris, mke wake wa ndoa. Sijui, I don't know, lakini nahisi kabisa damu ya malaika wangu inaenda kunihukumu. So nimeamua kuchukua maamuzi magumu kwa sababu yangu na ya Sonia na ya Mungu wangu. Lakini ninachojiuliza, nitamwambia nini huyu kiumbe aliyoko tumboni mwangu? Nitajitetea nini mimi? Tony, nimeamua kurudi kwa mume wangu.
Amara,
I'm sorry. Nimeamua kurudi kwa mume wangu hata kama ameshanifanyia vitu vya unyama. Najua amenikosea sana, amenikatili sana, lakini najikuta siwezi, najaribisha lakini nashindwa. Nashindwa Tony, because yule ni mume wangu tu. Hata nifanye nini, yule ni mume wangu na nampenda. Sijuti kuwa na wewe. Sijuti kuwa na wewe at all. Na kuwa na wewe kumenifanya nimegundua kwamba wanaume wote sio sawa kama nilivyokuwa nafikiria. Wewe ni mwanaume wa tofauti sana Tony. Una deserve mapenzi yote. Hata mimi mwenyewe naumia kukupoteza, lakini sina jinsi. Naomba unielewe.
sidhani kama anastahili adhabu hii.
Hustahili. I know. Hustahili. Ila kuwa na wewe kumenifanya nimegundua kwamba Mungu ndo anayetoa mke au mume. Yes.
Unajua,
No. Don't say anything, please. Please don't say anything. Please look at me. Nakupenda. Sio kwamba sikupendi.
Na unajua sina jinsi. Please don't cry. Nakuomba please. Please. Please.
Umefanya vitendo vya kinyama sana. Ya kinyama sana. Yaani kuna kipindi ulikuwa kama shetani. Umefanya mambo ya kishetani kiasi kwamba hata shetani mwenyewe akikuona anaweza kukukimbia. Naomba nikwambie kitu kimoja. Katika maisha unapofanya makosa, maamuzi sahihi ni kukubali makosa yako na kutafuta njia iliyo sahihi kuweza kurudi tena upya, na sio kukata tamaa kama ambavyo unafanya. Brother, umekuwa ni mtu wa kushindia pombe. Unamkia pombe, unalalia pombe. Hivi unahisi labda hilo ndio solution ya matatizo yako?
Yaani mdogo wangu, sio rahisi kama unavyozungumza.
Kaka, kuna watu duniani wana makosa makubwa kuliko ambayo umefanya wewe, lakini still wanapata nafasi ya kuweza kujirekebisha na kurudi upya. Sioni sababu wewe ya kukata tamaa ukaamini kwamba huwezi kurudisha familia yako tena.
Sidhani kama naweza kuirudisha tena familia yangu. Nimemkosea sana yule mwanamke.
Najua, na mimi ndo shahidi wa hilo, lakini ninachoamini kwamba Amara anakupenda sana. Jambo la msingi ni wewe kuchukua maamuzi yaliyo sahihi na sio kukurupuka kama ambavyo unafanya au kuongea na kila mtu ambaye unakutana naye barabarani.
Sikia nikwambia, unaona hii simu? Hii simu iko kiganjani mwangu muda wote. Napiga simu hasipokelewi.
Hilo ndio kosa. Nimekwambia mface Amara. Pengine simu zako zinaendelea kuwa kero kwake. Kwa nini usimfuate? Hebu muoneshe jinsi gani umekosea na unajutia kile ambacho umekifanya. Muoneshe jinsi gani unamhitaji katika maisha yako tena, sio simu. Ushauri wangu ni huo. Kama utaona unafaa kuufuata basi ufuate.
Nasema hivi, kweli nimeamini adui wa mwanamke sio mwanamke kama mlivyokuwa mnanifanya niamini, lakini ni nyinyi wanaume mmenifanya nimeenda kuvuruga familia ya mwanamke mwenzangu. Yaani nyinyi mmeenda kupandikiza chuki kati ya familia ya mwanamke mwenzangu na mimi. Nyinyi mna akili kweli nyinyi? Hamna ubinadamu. Nia yenu nyinyi ni kuona kila siku mwanamke anakandamizwa. Yaani nyinyi nia yenu ni kutunyanyasa, kututumikisha sisi. Tunatukanwa, hamtaki kutuona tukipanda hata hatua moja ya maendeleo. Nyinyi kwa nini mpo hivyo lakini? Kwa nini mmekosa binadamu kiasi hicho? Kwa ajili ya manufaa yenu nyewe wenyewe. Mmekosea sana. Kumbuka mwanamke naye ni mtu na anaweza kuwezeshwa na kufanya shughuli tofauti tofauti. Nyinyi ni wanaume ambao mlikuwa mnatakiwa msaidiane na sisi kuleta mafanikio. Lakini nyinyi ndio mmekuwa watu wa kwanza kutukandamiza, kutufanya sisi tukose amani, kutufanya sisi tukoseane. Mwangalie huyu hapa kalala kwa sababu yenu, kwa ajili ya hizo bangi ambazo kila siku mlikuwa mnatuletea hapa tunavuta. Haya, afya yake iko hivi kwa sababu yenu. Kwa nini lakini? Nyinyi ndio mlikuwa mnatakiwa mtushauri tufanye nini, tufanye nini ili tuweze kuendelea, lakini nyinyi ndio mmesababisha haya yote. Mmeniharibia sana maisha yangu mimi. Kwa nini? Inatosha kwa mambo yote mlotufanyia. Inatosha kwa jinsi ulivyotunyanyasa. Inatosha kwa mambo yote tuliopitia kwa sababu yenu. Ifike kipindi na sisi tufanye mambo yetu bila nyinyi wanaume. Mmenifanya nimeingia kwenye familia ya mwanamke mwenzangu na kuvuruga amani yake.
Wakati mlikuwa mnajua fika kwamba mtoto wake ni anaumwa na ana sickle cell. Mwisho wa siku nimeenda kuvuruga mpaka amefariki mtoto wa watu. Mlikuwa mnajua ana ndoto ngapi nyie? Hamwezi jua, pengine hata angekuja kuwa rais wetu baadaye. Lakini kwa sababu yenu na roho mbaya mlizokuwa nazo, mkanifanya mimi nikaenda kuvuruga amani yao. Na mwisho wa siku sasa hivi amempoteza mtoto wao kwa sababu yangu. Nyie sio watu wazuri. Kwa hiyo naombeni mtoke kwangu, sitaki kuwaona kuanzia leo. Naombeni mtoke.
Na imani Mungu atakupa mwanamke wa maisha yako atakaye kupenda na atakaye kujali, atakuthamini pia, ambaye atakubali mapungufu yako yote na hatakuwa tayari kukupoteza kwenye maisha yake. Na mimi sio sahihi kwako, na wewe mwenyewe unajua. Nimekaa na wewe kwa kipindi kifupi, lakini nimekuona wewe ni mwanaume wa aina gani. You are such a good man. You deserve the best. Hutakiwi kuwa na mwanamke ambaye atakufanya ulie. Hata mimi mwenyewe naumia. Naumia kwamba sitaweza kuwa na wewe, lakini sina jinsi. I'm so sorry. I'm so sorry.
Imenichukua miaka takriban 3 mpaka kuamua kuingia kwenye mahusiano. Yote hayo baada ya kumpoteza mke wangu kwenye ajali. Nilishindwa kuvumilia maumivu ya kumzika mke wangu. Tulikuwa tunapendana. Hivi ama unadhani kweli nitaweza kuvumilia kuona unaondoka kwenye maisha yangu?
Useme hivyo please. Baba, unajua uongo kwenye mapenzi ni uuaji. Nimekuambia ukweli ili na mimi niweze kuwa huru. I'm very sorry.
Sawa. Nimekuelewa Mara. Maana umenisaidia hata mimi kujua wewe ni mwanamke wa namna gani. Sikuficha Mara. Nakupenda.
I know.
Nakupenda kuliko unapodhani.
Please don't cry. Oh my.
Huwa na Taka na napenda kukuona ukiwa na furaha na kuacha uende kwa mwanaume ambaye anakupa furaha. Sina budi Amara, sina bahati kwenye mapenzi.
Usiseme hivyo please.
No.
Usiseme hivyo please, please don't cry. Please nakuomba.
Vitu vya ajabu.
Nimekosea sana, lakini mimi sio ndo nilopanga mipango hii. Seven ndo alopanga. Yasingetokea yote kama isingekuwa yeye. Naomba unisamehe, bado nakupenda. Mimi nitakurudishia kila kitu. Naomba unisamehe.
Shami, sikiza nikwambie. Mimi sihitaji chochote kutoka kwako. Si unanielewa vizuri? Pesa, magari na takataka nyingine zote ni vitu ambavyo huwa tunatafuta, lakini pumzi yangu na familia yangu kwangu ndio kila kitu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo wewe nenda tukaanze maisha, vitakusaidia pengine, kwa sababu mliona ni ujanja kunichezea na kupoteza muda wangu, pamoja na kuona kwamba mkichukua vitu vyangu mtanipoteza. Hapana, mimi ni mwanaume, nimeumbwa kutafuta, na hilo swala la mapenzi na unaomba usahau kabisa. Siwezi kuwa nawe tena,
Bado nakupenda.
tafadhali sana. Na sijui umefikaje mpaka umeingia ndani, hilo nitadili nalo baadaye, ila naomba ondoke nyumbani kwangu kwa amani tu, siwezi tena. Please, naomba uniache.
Bado nakupenda, naomba unisamehe.
Don't touch me. Bwana, deal naye wewe.
Rudi nyuma. Rudi huko kwanza, rudi huko. Kaa huku, rudi. Mimi tunakula bata hapa huko. Mwenye nyumba kasharudi mwenyewe, sawa?
Naomba unisaidie.
Pale. Sina msaada mimi, pita. Zingatia protocol. Pita pale, nenda. Chelewesha. Nenda mwenyewe.
Kwa hiyo unaendelea kupanga nguo, sio? Yaani umeamua kusalenda, unamwachia mwanaume mwenzio mtu. Sijui hata nikupe jina gani. Sijui Bolizozo, sijui Kozopata, yaani hata sikuelewi. Hivi kweli mwanaume mwenye akili zake timamu unaweza ukagawa mwanamke mzuri kama yule? Na isitoshe na kiumbe chako tumboni. Ni yako ni nini lakini? Wengine tusiitwe anti au? Haki ya Mungu kakangu vile umelogwa. Mwanaume lijali mwenye akili zake hawezi kumgawa mke wake na mimba yake akampeleka kwa mwanaume mwingine. Mwanaume mshenzi.
Hakuwahi kuwa mke wangu.
Jamani njoni mnisaidie kumshangaa huyu mtu. Naomba tuangaliane na tutazamane, uniambie. Unasema sio mke wako na ile mimba iliingia kwa Roho Mtakatifu au mtakafujo? Upendwaje wewe ndugu yangu? Yaani unafikia roho ya huruma unaamua kugawa mke. Unamwacha aende kwa mwanaume mwingine. Kweli kakangu, yani ni mpumbavu, ni mbumbumbu.
Huwezi kunielewa Maureen. Ila naamini siku ukija kunielewa utanipongeza.
Yaani mimi nikupongeza kwa huu upumbavu wako ambaye mtu ujithamini, ujipendi, uthamini utu wa watu wengine, mimi nikupongeza kwa huu upumbavu wako.
Naomba uangalie nyumba. Jada simamini sana. Mecha niende kidogo, nimechanganyikiwa, yani siko sawa kabisa. Acha nikarefresh basi.
Yaani mimi hapa nibaki kwenye hii nyumba ya mtu mpumbavu asiyejua thamani ya watu wengine, nibaki kwenye hii nyumba.
Nisikize nikwambie. Udugu wetu usivunjike juu ya mambo yanayotokea kila siku. Eh? Najua unanipenda na ubaki na nyumba. Maana hii pia ni mali yako unajua.
Akizaliwa mtoto wa kike naomba aitwe Malaika. Akizaliwa kiume aitwe jina langu.
Nitarudi kwenye hii nyumba siku wewe na mama mkiwa kitu kimoja na mkiwa na familia yenu, la sivyo never, siwezi kurudi kwenye hii nyumba.